Yo, what's up people? This is Fly High Kenya, or you can call me William Njuguna the National. And you know the vibe. The vibe is all about supporting our upcoming artists. I'm talking about the DJs, wanamziki, wanabiashara, you name it, because we got you covered. Mamlaka ya maji na usafi wa mazingira jijini Nairobi imetangaza kusitishwa kwa usambazaji wa maji katika maeneo mbalimbali ya jiji kuanzia Alhamisi tarehe 5 Oktoba saa 12 asubuhi hadi Ijumaa tarehe 6 Oktoba saa 6 mchana. Hii ni kutokana na matengenezo muhimu ya bomba la kusambaza maji kutoka Matara hadi kiwanda cha matibabu cha maji cha Ngethu. Maeneo yaliyoathirika ni pamoja na CBD, JKIA, Mombasa Road, Embakasi, South B, South C, Lang'ata, Kibera, Mathare, Kariobangi, Pangani, Buruburu, Donholm, Umoja, Kayole, Kasarani, Westlands na maeneo ya Gilgil hadi Kikuyu, miongoni mwa wengine mengi. Wananchi wanaombwa kuhifadhi maji ya kutosha kabla ya muda wa mgao na kutumia maji kwa uangalifu wakati wa matengenezo. Lengo ni kuboresha usambazaji wa maji kwa ufanisi zaidi katika siku zijazo. Tafadhali usisahau kusubscribe kwa habari zaidi za huduma za umma na maeneo ya jiji letu. But kwa sasa, kwa heri.